Haleluya! Pale ambapo unaachwa na mtu kimahusiano ya namna yoyote yale, moja ya kosa ambalo watu wengi wanafanya sana ni kujaribu kutafuta suluhisho la haraka. Na ili suluhisho la haraka ambalo watu wengi wanafanya, huwa wanawaza kwamba watafute mtu ambaye atapoza mioyo yao, lakini wanasahau maandiko yanasema furahini katika Bwana, furahini katika Bwana. Furaha haijawahi kutoka kwa wanadamu. Furaha yoyote unayoitafuta kwa wanadamu mwisho wake sio mzuri. Watu wengi sana wamejikuta baada ya kuachwa na yule mwanamke wakatafuta mwanamke mwingine. Baada ya kuachwa na yule mwanaume akatafuta mwanaume mwingine kwa haraka haraka tu. Akapeleka matatizo yake, na yule jamaa alipomfuata akamwambia hata mimi na matatizo na mimi aliniacha akafanya hiki. Mnakutana watu wawili wenye matatizo, at the end of the day kuna mmoja ni muongo. Alafu nadhani kwamba huyo ndo atakusaidia, lakini sio atakusaidia, huyo anaenda kukuharibu zaidi. Kwa sababu ipi? Furaha haijawahi kutoka kwa wanadamu. Yaani furaha ukiitafuta kwa mwanadamu, kwa sababu wewe nikwambie, ili upate furaha kwenye dunia kama hii, lazima Yesu awe furaha yako. Kwa sababu kama furaha itakuwa ipo kwa watu, maanake wale watu ni rahisi, mtu mwanadamu anaweza kukubadilikia anytime muda wowote anaweza kubadilika. And therefore kama furaha yako umeitegemea itoke kwa wanadamu, maana yake ni furaha bandia. Furaha yako ikiwa katika Bwana, maana yake ni nini? Maana yake Bwana tuna uhakika hawezi kutuacha. Maandiko yanasema hata kupungukia wala hata kuacha. Maandiko yanaweka wazi Roho Mtakatifu ni our comfort, ni mfariji wenu. Paulo anasema nami nitafarijiwa na Bwana, Bwana atanifariji. Alafu anasemaje? Baada ya kufarijiwa na Bwana ndipo atafariji wengine. Ni hatari sana pale ambapo unaenda kuitafuta furaha kwa watu wengine wakati hauna hiyo furaha ndani yako kutoka kwa Bwana. Ambacho utakuwa kitema mara nyingi ni uchungu. Na ndio maana utafika mtu utaanza kumlinganisha huyo mtu na yule aliyekuacha. Alafu utakuja kuona huyu mtu niliye naye mbona hayupo kama yule mwingine. Hata aliyeniacha yuko bora. Kwa nini unajua unapata hiyo kitu? Hiyo kitu inakuja kwako kwa sababu gani? Furaha yako bado hujaipata kwa Bwana, unaitafuta kwa watu. Ukianza kutafuta kwa watu utaanza kulinganisha. Na ukweli ni kwamba shetani hataruhusu ambaye unaye sasa hivi aonekane ni bora kuliko aliyepita. Na ndio maana utajikuta unaanza kumsimulia huyu mtu wa sasa hivi stori za mtu aliyepita. Kwa sababu ukweli ni kwamba huyo mtu aliyepita bado hujamwachilia, kwa sababu as long as ile furaha hujaipata, yule mtu maana yake bado yupo ndani yako. Yaani ni sawa na mtu unayemchukia alafu kasema ngoja niende nikatoe chuki kwa mtu mwingine. Ukweli ni kwamba kama yule mtu bado hujamsahau, hujamsamehe, ile chuki itaendelea kukaa ndani yako. Na ni very simple kuambukiza watu chuki kuliko kuambukiza watu furaha. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma vizuri Biblia utagundua Paulo anaposema kwa mfano ile furaha, faraja ameipata kwa Roho Mtakatifu, alafu ili awape wengine faraja. Ni ngumu sana kuwapa watu kitu ambacho huna. Ni ngumu sana kuwapa watu kitu ambacho huna. Yaani kama unategemea kumfurahisha mtu wakati wewe huna furaha, hicho kitu hakiwezekani. Yesu anasema amani ni wapayo mimi. Amani ambayo alikuwa anatupa Yesu ni amani ambayo ilikuwa ndani yake. Huwezi ukawapa watu kitu usichokuwa nacho. Ndio maana maandiko yanasema pia mtawafahamu kwa matunda yao. Yaani ni short ni hivi. Ili kuhani wa kweli au mtumishi wa kweli ajulikane, mtumishi hawezi akatoa kitu ambacho hana. Ndio maana moja ya eneo ambalo haiwezekani mtumishi wa uongo akaweza kukusaidia ni swala la wewe kukua kiroho. Yaani uanze kumtamani Yesu, uanze kuwa na tabia nzuri, uanze kuacha pombe, uache kuvaa vitu fulani, uache tabia fulani. Mtumishi wa uongo hawezi akakusaidia. Ambacho anaweza kukusaidia ni vitu vya duniani, kwa sababu hata shetani anatoa hivyo. Kwa sababu shetani amejaa giza ndani yake, nuru haimo. Yaani hawezi hicho kitu, hawezi. Do you understand? So mtumishi wa shetani maana yake ni nini? Au ukikaa hata kanisani huko, Kwa huyo mtumishi, umenielewa? Utaona unabadilika. Yaani kama ni mabadiliko my friend, labda utanunua gari, utanunua kiwanja, vitu ambavyo my friend shetani anatoa. Kwa sababu kwanza sio kwamba anakupa shetani, tayari amechukua nyota yako, ndio hiyo hiyo wanaitumia. Wana produce huko, wanakuja kuchukua asilimia 0.5 na wewe unapokea. Wewe unaona sasa nimetajirika, kumbe ulipaswa uwe bilionea, umeishia kuwa mtu mwenye gari, unakula unashiba. Huwezi ukatoa ambacho huna. Maana yake kama hauna furaha ndani yako, usiende kutafuta mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku ambacho kitatokea ni nini? Huyo mtu mwingine hautampa furaha, kwa sababu ndani yako hauna furaha. Hapa ndo watu wanaanza muda wote anamuongelea mtu aliyeachana naye. Unajua alinifanyia mabaya sana. Unajua why? Unatafuta furaha kwa watu, unataka aongee kitu fulani, akupoze, unataka aongee kitu fulani, unataka aseme hivi. Akisema kinyume na unachotegemea aseme tu, unamchukia.